Epuka kuoa mwanamke mwenye mitazamo hii mitano ikiwa unahitaji kufunga ndoa ambayo itakuwa na furaha. Ni muhimu sana kujua kwamba ndoa yoyote huwa ina changamoto, lakini kuna changamoto ambazo ni za kawaida ambazo zinavumilika katika ndoa, lakini kuna changamoto ambazo huwa hazivumiliki. Kwa hiyo kama unahitaji kuingia katika ndoa ambayo itakuwa na furaha na changamoto ambazo za kawaida ambazo zinavumilika, epuka kuoa mwanamke ambaye ana mitazamo hii mitano. Kwa kawaida wanawake wa aina hii huwa ni malaya, na kwa kawaida wanawake wa aina hii huwa ni watu ambao ni wakatili, wasiokuwa na utu, ni watu fulani ambao hawajali uchi wao, kwa maana ni mitazamo ambayo inadhihirisha kwamba ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa unahitaji kuweza kuingia katika ndoa ambayo itakuwa na furaha, epuka kuoa mwanamke ambaye ana mitazamo hii mitano ambayo nitaweza kuitaja. Mtazamo wa kwanza, mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kuwa maarufu kwa njia yoyote ile, haijalishi atafanya nini, lakini anahitaji kuwa maarufu. Muhimu sana kujua kwamba endapo kama unahitaji kuingia katika ndoa ambayo ina furaha siku zote, epuka kuoa mwanamke ambaye ana huu mtazamo wa kutaka kuwa maarufu kwa njia yoyote ile, kwa maana huyo mwanamke ukimwoa utakuwa unamfumania akiwa analala na wasanii, akiwa analala na watu ambao ni watu fulani ambao na nyadhifa fulani za kumfanya mtu awe maarufu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuoa mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kuwa maarufu kwa njia yoyote ile. Na pia mtazamo mwingine ni mtazamo ambao mwanamke yani mtazamo mwanamke yani mtazamo mwingine ni mtazamo ambao mwanamke athamini uchi wake, yani mradi atoe uchi wake na aweze kupata maslahi fulani kutokana na kile ambacho yeye anakiamini. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye ana huu mtazamo kwamba yupo tayari kutoa uchi wake kwa ajili ya kupata maslahi fulani kutoka kwa mwanaume, ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuingia katika ndoa sahihi au ndoa yenye furaha, epuka kumuoa huyo mwanamke, kwa maana ukimwoa huyo mwanamke utakuwa unamfumania kila siku, kwa maana hautokuja kumpa pesa anazotaka au hutokuja kumpa kazi ambayo anataka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuingia katika ndoa ambayo ina furaha, epuka kuoa mwanamke ambaye ana huu mtazamo. Na pia mtazamo mwingine, mwanamke mwenye mtazamo wa kujishobokesha kwa wanaume ambao wana sifa fulani au wana pesa nyingi. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa ambayo ina furaha, epuka kuwa mwanamke ambaye ana mtazamo wa kujishobokesha, yaani anaamini kwamba akijishobokesha kwa wanaume ambao wana nyadhifa fulani, basi anaweza akawa na maisha mazuri. Huyo mwanamke hautakiwi kumuoa kwa sababu kila siku utakuwa unagombana naye kuhusu wanaume, na sio kwamba atakuwa akazwe, atakuwa anakazwa vizuri na wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kuepuka kuoa mwanamke ambaye ana huu mtazamo. Na pia epuka kuwa mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi kama Pablo Escobar. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi kama Pablo Escobar kwa kawaida huwa ni malaya aliyepindukia, na hawa wanawake huwa wanakutana na wanaume ambao wanawafanisha, yani wanatumia mbwa kuwaingilia kwa sababu ni wanawake ambao hawajali utu wao. Kwa hiyo epuka kuwa mwanamke wa aina hii ambaye yeye anawaza kwamba anahitaji kuolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi, kwa maana utateseka katika ndoa endapo kama utamuoa. Kwa hiyo kama unahitaji kuingia katika ndoa ambayo ina furaha, epuka kuoa mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kuolewa na mwanaume ambaye ana pesa nyingi kama Pablo Escobar. Na pia epuka kuoa mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kupata maisha ya kifahari ambayo kwa kawaida ni magumu kuweza kuyafikia kwa wanaume wengi wa Kiafrika. Ni muhimu sana kujua kwamba ukioa mwanamke ambaye ana mtazamo wa kutaka kuwa na maisha mazuri ya kifahari, ni kwamba huyo mwanamke lazima utakuwa unamfumania na wanaume tofauti tofauti, kwa maana litakuwa linajiuza huko kwa sababu linahitaji maisha mazuri, na pia kwa kawaida wanawake ambao wana huu mtazamo huwa ni malaya wa kupindukia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuweza kuingia katika ndoa ambayo itakuwa na furaha, epuka kuoa mwanamke ambaye hatakuwa na mitazamo hii mitano ambayo nimeweza kukutajia. Ukiwa unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha au chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Asante na karibu.